Tabora, karibu Toronto.
Moja ya viashiria vya mkoa wa Tabora ni mnara huu ambao ni eneo la kihistoria. Uamuzi wa busara wa kura tatu ulifanyika hapa katikati ya soko kuu manispaa ya Tabora mwaka 1958, ikiwa ni mwanzo wa harakati za kupigania uhuru. Ramadhani Kapela ni mstahiki meya wa manispaa ya Tabora, anabainisha kwa nini wapo hapa na wananchi wakisherekea miaka 60 ya uhuru.
Hili eneo ni miongoni mwa maeneo Tanzania ambayo yamekuwa ni kichocheo kikubwa kwa ajili ya uhuru wa nchi yetu. Kwa hiyo tukaona ni busara zaidi, na hili eneo linaitwa Kura Tatu za Busara. Kwa hiyo tukaona ni busara zaidi sisi kama viongozi wa mkoa, kuanzia mkuu wa mkoa na sisi wasaidizi wake, ni kama mstahiki meya, tuungane na wananchi wote kwa ajili ya kuja kusherehekea sherehe za uhuru wa nchi yetu tukiwa na wananchi hapa, tunaburudika, tunapata vinywaji na kubadilishana mawazo mawili matatu. Lakini kubwa zaidi ni kuenzi kazi kubwa iliyofanyika Tabora na hasa kwenye huu mnara wetu wa kura tatu zilipopigwa.
Rashidi Hamadi na Stanley Kalonga ni miongoni mwa wakazi wa Tabora. Pamoja na kushangazwa na jambo hili ambalo halijawahi kutokea kwa viongozi waliopita, wanatoa ushauri na kumpongeza mkuu wa mkoa wa Tabora Daktari Batilda Burian kwa kuwa karibu na wananchi.
Hili jambo lisiwe nguvu ya soda, yaani kila maazimio ambayo yanafanyika ya kishujaa au ya kiserikali makubwa kama haya, hiyo ndio sehemu kubwa ya uenzi, kwa sababu kuna watu wanakuja Tabora lakini hawaifahamu kiu ya Tabora au historia kubwa ya Tabora, lakini akifika hapa akisoma mnara anapata kitu ambacho kinampa taswira kubwa katika mkoa wetu ni nini na sehemu gani ya mashujaa.
Kwanza na furaha sana kwa siku ya leo, toka tumekaa hapa ndani ya miaka zaidi ya 20, ila kilichotendeka leo hakijawahi kutendeka toka tumekaa hapa. Kwa mara ya kwanza leo tumefanya sherehe zetu za uhuru ndani ya eneo hili la mnara wa Uhuru. Tumefanya sherehe hizi vizuri kwa siku ya leo, tumekaa tumeangalia hapa, tupo live kitaifa. Yaani kikubwa, nampa pongezi sana mkuu wa mkoa na kamati yake, wamefanya kitu kikubwa kwa sababu hakijawahi kutendeka toka eneo hili limeanza.
Idi ni Dudu, Tabora.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.